This is KTN Prime. Our sign language interpreter is Maresha Witi and I am Ashley Mazuri.
Thanks for making time. I'm Jesse Rogers. We begin with sad news in Elgeyo Marakwet County, where Salina Kirop, a grandmother, is still grieving after losing 5 family members in the Elgeyo Marakwet landslide tragedy.
The disaster occurred on November 1st, sweeping away her husband, son, and 3 grandchildren.
Despite efforts to find solace, Salina remains inconsolable.
Elvis Kosgei with that sad story.
The tragedy occurred in Kasege village in the county of Elgeyo Marakwet, where mudslides and rockfalls devastated the area, leaving many dead and hundreds homeless. Salina Kirop family was completely buried under mud and rocks, and she narrowly escaped the disaster by taking shelter at a neighbor's house. During the search and rescue efforts, Salina managed to recover some clothes belonging to a missing grandson, which brought back painful memories.
Saa 9 ya usiku nikasikia sasa ndege inanguruma. Nikasikia sauti ya ndege na nguruma. Nikaamuka pap safari moja, nikaambia Mama Saimo, tuamke, ni ndege gani saa hii na nguruma namna hii? Mama Saimo sasa akaamuka toka nje. Niliposimama kwa mlango nikapiga nduru. Woo, Jesus. Jesus wa Nazareth. Mama Saimo sasa akaamuka akasema, mama nani, mama Niko, wacha kupiga nduru. Wewe si mtu wa kupiga nduru. Inama. Nikainama. Angalia hapa nimepigwa hapa na sijui ni rati ama ni nini.
Salina's son Nicodemus Korir also lost 3 children in the disaster, with his wife sustaining injuries. A leg believed to be that of one of Korir's sons was found 3 kilometers away from their home.
Tunasema tu ni Mungu tu ndiye alifanya miujiza yake. Mtu kubeba 3 kilometers na kusurvive si jambo la kama vile tunaongea, kila kitu yangu ilienda. Watoto wangu watatu, Bravin ambao ni mpendo wangu first born the late, Bramwell ambaye ni second born ambaye alipatikana jana, Brighton ambaye tulimtafuta mpaka siku ya leo tukapata mguu ya left, tukapata mguu ya left makoti chini yake mawe ilikata.
The death toll from the mudslides has risen to 35, with 16 people still missing.
Jana tukatafuta tukapata kijana moja ambaye ni second born, the late my beloved son Bramwell Kibet Korir. Na iwe yote kwa mazuri kwa mabaya, nashukuru kwa Mungu.
Mpaka saa hii wenye wamepatikana ni watatu. Wenye bado hawajapatikana ni wawili. Lakini tumepata mguu mmoja.
As the affected families try to come to terms with their loss, there is a growing demand for action to prevent such tragedies from happening in the future.
Sasa Mungu singeenda kwa Mama Saimo, nyinyi saa hii ndio mungekuwa mnanitafuta saa hii. Sababu hata saa hii sina nguvu. Alafu nianze nikuwe na nguvu. Alafu nilishe watoto na tuombe Mola tu. Uchungu yenye niko nayo saa hii kwa tumbo ni chungu sana. Ni chungu kabisa. Hata jana sikulala.
Environment CS Deborah Barasa confirmed that 1,500 families were affected by the disaster.
It is critical and international level to look at the climate financing, because loss and damage is a reality from what we are seeing from here.
The heavy rains have torn families apart, leaving a trail of destruction. Lives were lost and homes were swept away, leaving the survivors to pick up the pieces of the shattered lives. Elvis Kosgei, KTN, Murkutwo, Elgeyo Marakwet County.
Quite heartbreaking. Let's now shift our focus to education.